Mtazamaji wa Chamber Talkshow, karibu sana tuweze kujua kile ambacho kimeweza kuandikwa mitandaoni leo katika sakasaka ya Chamber Talkshow na posti ya Afrika Ally Kamwe. Sawa sawa. Basi moja kwa moja nikwambie tunaitwa Amini Nyaungo ndani ya Chamber Talkshow. Kauli ya msemaji wa Yanga Afrika Ali Shabani Kamwe kupitia ukurasa dhahiri ya kuwa huenda Jonas Gerard Mkude akawa sehemu ya timu hiyo msimu ujao. Maneno ya mwisho katika posti yake hiyo imesema ya kuwa yani timu yake mpya ambaye imemsajili alafu imrudishe aagwe kwa parade. Niko pale nimekaa. Hayo ni baadhi tu ya maneno ambayo yapo mwisho katika posti yake, ambapo akitoa somo namna ya kuwaaga malejendari wao katika timu zao, akiposti video klipu inayomuonesha wakimuaga Haruna Niyonzima, akisema maneno mengi yaliyokuwa anamuaga mchezaji huyo mwisho wa msimu wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Vile vyanzo ambavyo vinasema kuwa huenda Mkude ni mwananchi zikawa za kweli, lakini ukweli huu tunausubiri hadi pale tamko la mwisho kutoka katika klabu hiyo, kwani chanzo hiki cha kuaminika kutoka kwa afisa habari kinatupa sababu ya kuamini msimu ujao Mkude yupo ndani ya mnyama. Sasa itakuwaje? Nitaambia nini watu mimi kama Mkude atakuwa mwananchi? Nikwambie tu katika miongo hii miwili kuna baadhi ya wachezaji ambao wametoka Yanga, wengine wameenda Simba, wametoka Simba, wengine wameenda Yanga. Mrisho Alfa Ngasa amecheza Yanga na Simba, Haruna Niyonzima amecheza Yanga na Simba, Hamisi Tambwe amecheza Yanga na Simba, Gadiel Michael Mbaga amecheza Yanga na Simba, Amri Kiemba amecheza Yanga na Simba, Haruna Moshi Boban amecheza Yanga na Simba, Bernard Kakolanya pia amecheza Yanga na Simba. Nataka nikuibie siri. Eti Mkude ni mwananchi wa kweli kweli, sio wa kuvizia vizia. Kule alikuwa kazini. Sasa nikwambie maneno ya Ally Kamwe, ameandika hivi: baada ya miaka mingi, baada ya miaka zaidi ya 10, kwa heshima kubwa legend Haruna Niyonzima aliagwa na wanayanga. Ameandika anasema perfect goodbye. Yeye alifurahi, familia yake na ilifurahi pia. Ni kwenye mchezo wa mwisho wa ligi kuu Yanga wakaufanya mchezo huo wa kumwaga fundi Niyonzima. Liverpool walifanya hivyo pia kwa Bob Firmino. Ndio dunia ya football ilivyo. Mchezaji ambaye hastaafu soka mnamtimua tu kwa roho mbaya zenu watu, baadhi ya watu ndani ya klabu hiyo. Halafu kuwa so mnajifanya mnaandaa sherehe ya kuagwa tena mwanzo wa msimu unaofuata. Yaani timu yake mpya inamsajili alafu umrudishe agwe kwa parade. Kaeka alama za kuuliza. Niko pale nimekaa. Bwana, hiyo ndio posti ya Ally Kamwe. Mimi naitwa Amini Nyaungo, kiraka chenu. Nikwambie tu kwamba kwa helini na endelea kutazama Chamber Talkshow.